Hatusherekei maulidi kwa sababu wema waliotangulia wametukataza kwamba tusifanye ibada ambayo masahaba hawakuifanya. Masahaba wao wenyewe walikuwa wakiwakataza wale wanafunzi wao kwamba ibada ambazo hatuzifanyi sisi masahaba, nyinyi msizifanye. Na sisi maulidi hatuifanyi kwa sababu masahaba hawakuifanya. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman as-sahabi al-jalil, huyu sahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuifanya na nyinyi msiifanye. Ibada yoyote ambayo masahabu wa Mtume hawakuifanya na nyinyi msifanye. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala, hakika wale wa mwanzo katika Uislamu hawajawaachia wanaokuja baadaye mambo. Yani hakuna kheri ambayo wewe umeachiwa kwamba uitengeneze uingize katika Uislamu, la, wewe fanye yale yale ambayo masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameyafanya. Haya maneno, yani hii riwaya ya Hudhaifa ibn Yaman ameitaja al-Imam Shatibi rahimahullah kwenye kitabu chake Al-I'tisam, akituambia Hudhaifa ibn Yaman kwamba tusifanye ibada yoyote ile isipokuwa zile ibada ambazo wamezifanya masahaba wa Mtume. Na sisi ayuha lahiba, tukitazama katika ibada za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibada za masahaba, maulidi hatukuti. Tukiangalia kwenye Sahih Bukhari, tukaangalia katika Sahih Muslim, tukaangalia katika Sunani Abi Daud, Sunani Ibn Majah, Sunani Tirmidhi au Jami'u Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, tukaangalia katika zile as-Sihah, Sahih Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban na vitabu vingine vya hadithi, hatukuti ndani yake kwamba maswahaba walikuwa wakisherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukuti. Na wao wametuambia kwamba ibada yoyote ambayo sisi maswahaba tuifanyi msifanye. Kwa hiyo na sisi hatufanyi maulidi kwa sababu maswahaba hawajafanya. Kwa hiyo haipatikani. Tukiangalia kwenye vitabu vya athari, kuna vile vitabu ambavyo vimeandika athari za masahaba kama Musannaf ya Ibn Abi Shayba, Musannaf ya Abdul Razzaq As-San'ani. Tukiangalia katika Ma'rifatu As-Sunan wal Athar ya Imam Al-Baihaqi, tukiangalia katika As-Sunan Al-Kubra ya Imam Al-Baihaqi, hatukuti. Tukiangalia Al-Musnad na ukitaka iite As-Sunan ya Imam Al-Baihaqi, hatukuti humo, au Ad-Darimi, hatukuti. Hatukuti kwamba masahaba walikuwa wanasherehekea, na wao wametuambia ibada yoyote ambayo hatujaifanya sisi na nyinyi msiifanye, na sisi hatuifanyi, hatufanyi kabisa. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fateni na wala msizushe, fateni na wala msizushe, mshatoshelezwa. Yani nyinyi hamna haja kuzusha kuweka mengine katika Uislamu. Mambo yaliyopo katika Uislamu yanakutosheni kuyafanyia hayo hayo ibada, mkakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mmesalimika. Kwa hiyo fateni na wala msilete uzushi. Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Hii ameipokea al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala na Ibn al-Waddah. Pia al-Imam Ibn al-Waddah ana riwaya nyingine kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud katika kitabu chake Al-Bid'u wan-Nahyu anha, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u atharana. Abdullah ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil anasema ittabi'u atharana, fateni athari zetu sisi masahaba, yale tunayofanya sisi masahaba yafateni hayo. Wala tabtadi'u faqad kufitum, wala msizushe, hakika mshatoshelezwa. Kwa sisi na sisi hatusherekei maulid, hatusherekei maulid. Kwa nini? Kwa sababu hatuikuti katika athari za salaf. Maulidi hatukuti, kusherekea maulidi hatukuti kwenye athari za wema waliotangulia hatukuti.
Wao wametuambia tufuate athari zao. Kwa zile athari ambazo zimetajwa kwenye kutubul hadith na kutubul athar, hatukuti kwamba wao kanu yahtafiluna bil maulid, hatukuti kwamba wao walikuwa wakisherehekea maulidi na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba wao walikuwa wanampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakusherehekea. Ukitaka kujua kwamba masahaba Sheikh walikuwa wanampenda sana Mtume, angalia mawqif ya Badr. Mawqif ya Badr Sheikh, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatazama namna walivyokuwa 300 na wakasema sisi inawezekana tukapigana na wale makafiri ambao takriban 1000, yatarawahuna baina al-900 wal 1000, ni kati ya 900 na 1000, na sisi tuko 300 na kitu. Wakaona hata mtume akiingia katika uwanja wa vita akapigana, inawezekana mtume akauawa. Wakasema la, ya Rasulullah, ukae pembeni. Wakamtengenezea sehemu kama jukwaa au kama hema alayhi salatu wasalam, wakamweka pale. Wakasema sisi tutapambana, ukiona tunauawa wote basi wewe ondoka, ukimbie, uendelee na da'wa. Lakini pia wakatazama katika wao, wakaona kwamba la, si kila mmoja ni rafiki yake na mtume. Mtume hawezi kukaa peke yake, inabidi mtume tumpe mtu ambaye ataondoka naye, atakayeshauriana naye. Wakaangalia katika wao, wakaona kwamba rafiki yake na mtume fi jahiliyatin wa Islam ni Abu Bakar. Wakasema ya Rasulullah, ukae pembeni na rafiki yako Abu Bakar. Mtume wakamweka pale akiwa na rafiki yake Abu Bakar. Bado halikutosha hilo, wakamwekea watu ambao watamlinda alayhi salatu wasalam. Hawa ni masahaba ya Sheikh, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita ya Badri ikapiganwa na masahaba wakashinda, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Njoo katika vita ya Uhud Sheikh, ndio unakuja kuona namna masahaba walivyokuwa wanampenda Mtume. Baada ya makafiri kujua kama Mtume yuko sehemu fulani, yuko katika eneo fulani, wakawa ile mishale na mikuki inaelekea pale pale. Masahaba walikuwa wanakinga migongo yao. Masahaba wa Mtume Sheikh walikuwa wanakinga migongo yao Sheikh. Unakinga mgongo, unajua mshale ukitua katika mgongo unakufa. Mishale inatua katika mgongo, hao masahaba wanaanguka chini wanakufa, wanaingia wengine hadi ya kuwa Mtume yuko katikati yao, ili mishale isimpate alayhi salatu wasalam na mikuki. Wanamkinga Mtume na kumtetea kwa mali, wanamtetea kwa damu, mpaka vita ya Uhud inakwisha, wale makafiri wanaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam anabakia salama, hali ya kuwa amejeruhiwa katika baadhi katika mwili wake, katika sehemu baadhi katika mwili wake. Lakini pamoja na ule uchungu waliokuwa nao na yale mapenzi waliokuwa nayo na namna walivyokuwa wanapambana, haikutokea hata siku moja wakawa wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kuna sherehe walikuwa wakizisherehekea, walikuwa wakifanya hakika, walikuwa wanasherehekea siku ya Idi, walikuwa wakicheza msikitini kama atakavyokuja kuona, walikuwa wakifanya mambo mbalimbali. Lakini hili swala la mazazi ya Mtume hawakuliona kwamba ni jambo, ni ibada ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakufanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni lazima tufate kama wanavyotuambia kwamba tufate zile ibada, tufanye zile ibada ambazo wao wanazifanya na wasizozifanya tuachane nazo.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.